Nashukuru sana ndugu zangu wa Muhimbili, wamekuwa kimbilio langu kwa kipindi kirefu. Mtakumbuka tulikuwa na ndugu yetu Saidi aliyetobolewa macho na Scorpion, naye nilikimbilia hapa. Tulikuwa na ndugu yetu anaitwa Pasco, naye tulikimbilia hapa mpaka wakampeleka Muhimbili na wakampeleka India. Lakini pia tumekuwa na ndugu yetu kutoka Kagera, naye nimemkimbilia Muhimbili. Muhimbili imetoa majibu mazuri. Kwa la kwanza ni washukuru pia sana watendaji na watumishi na mkurugenzi mkuu wa hospitali yetu ya Muhimbili kwa kuendelea kuwa sikio la wanyonge wasiokuwa na uwezo. Mimi kama mkuu wa mkoa ambaye taasisi iko kwenye mkoa wetu, tumekuwa na kila sababu ya kuona Muhimbili sehemu ya rufaa yetu ya mwisho pale ambapo mwananchi amepata shida katika maeneo tofauti ndani ya nchi yetu na hatimaye kufika hapa na kuweza kupata huduma. Na hivi sasa tuko na Jakaya Institute pale ambapo ni sehemu ya Muhimbili. Tunaendelea kuwahudumia watoto waliotoka mikoa yote kwa ajili ya upasuaji wa moyo, na watoto zaidi ya 500 ambao wana matatizo ya moyo lakini hawana fedha. Lakini nyinyi waandishi wa habari imekuwa sehemu nzuri ya kusaidia kupaza sauti, na hatimaye kila mwezi tunafanya operation ya watoto 10 10 kuwasaidia na kuwarejesha katika maisha yao ya kawaida. Sasa kwa ila Ashraf ni kwamba mimi niliona kwenye mtandao ya kijamii, lakini sasa ndugu zetu wa Clouds walikuwa wametengeneza hiyo clip ya Ashraf akiwa Bukoba na akiwa kwenye mazingira magumu, tena wakati anahitaji msaada. Sijui nani alimwambia, anasema ukipata tu milioni 2 unapona kabisa. Kwa hata msaada ulikuwa unatafutwa ni wa milioni 2, lakini ukitazama tatizo unaona ni kubwa zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo nikaongea nao wakafanya utaratibu, tukampata Ashraf, nikatafuta tiketi ya ndege ya kumwaisha kwa sababu nilipiga mahesabu kwa uvimbe alionao akisafiri kwa basi inawezekana nikamuumiza zaidi, lakini pia nikaona atachelewa kwa sababu niliona na mimi na wajibu wa kumhudumia kama vile mdogo wangu, kwa sababu kuna mambo mengine hayako kwenye nafasi ya uongozi, lakini nafasi ya undugu, na haya ni sehemu ya kupanda mbegu. Ukifanya jambo jema, kama sio wewe utakayelipwa, atalipwa mwanao, kama sio mwanao, basi ukoo wako kwa namna moja au nyingine utanufaika. Na kwa kweli tulivyowasiliana na Dr. Juma ambaye yuko kwenye kitengo cha emergency, kwa sababu mimi niliona ni jambo la haraka, sio jambo la kubaki kusuasua. Akasema akifika pale basi tukaandaa ambulance, kapokelewa airport mpaka kafika Muhimbili. Kamkuta mkuu wa kitengo hapa na kazi ilianza mara moja. Kwa kweli leo nikimwangalia Ashraf anavyoonekana hivi na ule uvimbe ulivyokuwa, naona ni mbingu na ardhi. Yaani kwamba mambo makubwa yamefanyika. Kwa hiyo katika shukrani zangu tu niendelee kusema nawashukuru sana tena tena Muhimbili, na wala msichoke. Mimi na ndugu wengi, na ndugu zangu wengi ni wale wenye uhitaji mkubwa, na nyinyi imekuwa sehemu ya msaada kunisaidia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na hatimaye tunafika kwenye hatua ya kurudisha furaha japo kwa mtu mmoja ambaye kwa amekata tamaa. Ndugu zangu waandishi wa habari, watu wenye uhitaji ni wengi kama alivyosema msemaji wetu wa hospitali ya Muhimbili, ambao wanahitaji kusaidiwa au sapoti, na wengine sio mahitaji ya fedha, wengine wanahitaji ushauri tu, wengine sio mahitaji ya fedha, wengine wanahitaji maombezi tu. Kwa wako watu wengi wenye uhitaji. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tuendelee kuwagusa watu kwa kadiri ambavyo Mungu ametuwezesha kufanya hivyo. Nafasi ambayo mimi ninayo leo ni mkuu wa mkoa, lakini Mungu alijua kwa nini aniweke kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ili nikae karibu na Muhimbili, ili watoto wa watu waweze kupata huduma, ili wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wawe sehemu ya mafanikio ya uponyaji na matibabu ya watoto wengi wa maskini ambao kwa namna moja au nyingine hawawezi kugusa huduma za gharama ya matibabu. Ukiuliza hapa Muhimbili utaambiwa wako watu wengine tukipita udini kule unamkuta amekosa tu pesa ya kulipia gharama, ameshapona, anatakiwa kuondoka. Kuna wengine wako amekosa fedha kwa ajili ya gharama ili aweze kwenda kwenye kipimo kingine. Kwa wakati mnasisitiza kuuliza habari ya msamaha, msamaha, Mwakumbushe pia wananchi ya kwamba bima ya afya ni mwarobaini ya kupunguza matatizo kama haya. Leo hii kwa mfano, kama Ashraf angekuwa na bima ya afya, angeweza kujigharamikia, asingefika hatua ya kuanza kushawishi watu wamsaidie, lakini hakuwa nayo. Na hili ndio watu wengi linawakumba, akifika hospitalini anaanza kamchakato kwa kutafuta bima ya afya haraka haraka. Hapana. Kuna kipindi mpaka nilitaka kuwaza kwamba ifike hatua mtu yoyote yule akienda hospitalini asitibiwe mpaka awe na bima nini ya afya, kwa sababu ukifanya hivyo watakuwepo watakaopiga kelele, lakini ni bora zaidi kumlazimisha, kwa sababu sisi hatutaki kufanya mpaka tulazimishwe, yani mpaka kuwepo na ni kama watumishi wa serikali mpaka atisho kufukuzwa kazi ndio wanafanya kazi. Sasa hii na yenyewe kwa wananchi ni trend yetu, kwa sababu kumbuka hawa wananchi, hawa watumishi wa serikali ni sehemu ya wananchi. Kwa tumezoea yani, sasa hivi kuna usajili wa laini zetu, mpaka utasikia tangazo la kwamba mwisho tarehe fulani ndio utaona watu wamejaa kwenye foleni. Lakini TCRA ikikaa kimya hivi hivi hakuna mtu atakayeenda. Hata nyinyi hapa mmejaa hamjasajili simu zenu. Kwa wote mnasubiri mpaka kiwepo kitisho. Yaani tumeishi maisha ya kwamba mpaka tutishwe. Hasa kwenye ugonjwa mpaka mtu afike hatua augue, afike pale ndio unakuta mwingine anaanza kutafuta namna ya kufoji apate angalau bima afya imsaidie kukava. Hapana, ikate tu, gharama ni ndogo, tena ukiwa na nguvu zako na afya yako njema, ili ikusaidie wakati una nini? Una matatizo. Ndio maana Waswahili wanasema akiba ni bora kuliko gharama ambazo unaweza kuikaa wakati wa matibabu.
Huru kabisa, hawa ni waandishi wa habari, naomba uwaeleze
Piga maneno kabisa mpaka Bukoba kusikie, hata kama kuna jimbo tukachukue.
unajisikiaje.
Nadhani mimi ndo mdogo zaidi hapa, kwa hiyo wakubwa zangu shikamooni. Kikubwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia mpaka sasa hivi niko katika hali hii kupitia msaada ambao niliopata kwa Mheshimiwa Mr. Paul Makonda ambaye mimi alinisaidia kutoka kwenye mazingira magumu zaidi, na mimi mwenyewe nilikuwa nishakata tamaa na maisha, kwa shakubali mtu wa kukaa kusubiria kifo. Baada ya hapo nilipopata msaada, nilipoletwa huku, kwa kweli nilifurahi sana sana baada ya kujua kwamba nimeletwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Nilifurahi sana sana na najisikia faraja kwa kuwa niko chini ya usimamizi wake, na nahisi kila kitu kitaenda vizuri, nitapona, nitakaa vizuri kabisa. Ndio hayo, nashukuruni.
Asante.